Kwa majina naitwa Patrick Mbelle, ni mwakilishi wadi katika eneo la Bamburi ama katika lugha ya Kizungu naitwa MCA. Hii GYLP nilianza mwanzo kitambo zaidi hata kabla ya kila mtu. Sababu nilipoingia katika ofisi ya gavana niliingia nikiwa diploma. Na pale pale gavana aliponiona na kaona bidii zangu akaniambia ni muhimu uweze kujiendeleza kimasomo. Na kwa hekima yake na akafikiria kwa atengeneze kitu kinaitwa GYLP. Alipotengeneza GYLP, walipokuwa wanafanya application, nilienda mwenyewe kumwambia naomba niingie katika huo mradi. Akaniambia, ndugu yangu, si masuala ya kuomba, lazima pia upitie katika mfumo wa mchujo kama wengine. Kwa hivyo nikafunga kibwebwe nikaingia katika mchujo huu ambao ulikuwa unafanyika online, nikaandika maombi yangu na kwa bahati nzuri yakakubalika. Na alipokubalika nikajitolea 100% kuhakikisha kwamba nitakuwa mwanafunzi bora ili niweze kusoma na kuelewa kile kinafanyika pale. Kuongea ama kizungu tunasema public speaking, nilikuwa nafundishwa communication skills, na si communication skills za kuongea peke yake, hata katika masuala ya kuandika. Na kwa bahati nzuri alifundisha pia sign language. Alifundisha pia sign language. Sasa na vile vile ndani yake ikawa kuna swala pia la networking. Ni vipi tunaweza kukutana na watu tukaweza kupata njia ya nafasi ya kuweza kujiexpress na kuweza kupata yale ambayo tunataka kutoka kwa watu. Alikuwa seneta mteule wa Kwale, alikuwa anaitwa Mama Agnes Zani. Huyu anakuja kutuambia nini? Tulifikiria tu ni masuala tu ya kisiasa. Anakuja kutuambia vile unaweza kuwa mwanasiasa ukafaulu. Lakini ndani yake ikawa tunaongelea ni vipi hapa pwani tunaweza kujimudu katika masuala ya kiuchumi. Na mojawapo ni kwamba alituambia kwamba alipeleka mswada bungeni wa kuweza kuangalia ni vipi rasilimali ya mpwani ama natural resources faida yake inaweza kugawanywa hata kwa yule mtu wa chini naye pia aweze kujikuza. Katika ile mazungumzo tukaweza kumuelezea na yetu pia aliweza kutujenga, akatupia network za kwenda kukutana na watu wengine zaidi. Na haikuwa fikra yetu kwamba katika siku moja tutaweza kuketi na watu wa World Bank katika meza moja nao ili kueleza kuhusu programu yetu. Kitu ambacho kilisaidia na programu hii ni kwamba hata nilipokuwa nataka kuingia katika siasa kwa muda mfupi zaidi, kwa sababu nilifikiria kuingia katika siasa katika mwaka 2020 na ikawa tayari mwaka 2022 ndio kunafanyika elections. So nilipoanza kufikiria ilikuwa ni kama jokes. Lakini wenzangu kina Barbara nani wakaniambia unaweza, unaweza, unaweza. Na pale katika ile mafunzo kila mwalimu akija ananiambia unaweza. Mwaka 2021 Januari nikajiambia sijaribu. So bahati nzuri ikawa pia naye kiongozi wetu ambaye ni gavana nikamwelezea pia mimi naona nafikiri naweza ingia siasa ili niweze kusaidia watu wangu zaidi. Lakini naye akaniambia, ndugu yangu, unataka kuingia katika kiti gani? Mimi nikamwambia nataka kwenda kuingia kiti cha Senate nisaidie watu wangu zaidi. Lakini kwa sababu GYLP ilikuwa ni sehemu ambayo tunapata mafundisho na tunapata guidance, aliniketisha chini akaniambia siasa pia nayo ina kukua. Kama vile tu mbegu inayokuwa kuanzia chini kwenda juu, pia siasa nayo inataka uweze kuanza mahali kuelekea mahali kwingine. Ndio katika ile kushauriana darasani na walimu tukaona kwamba tuanze katika kiti cha MCA ili kwenda katika nyanja zingine katika siku za usoni. Kwa hivyo pale pale ndio nilipotangaza azma yangu, ile shirika letu GYLP liliweza kusimama na mimi katika kila hali, hasa hasa katika swala la kupeana mawazo, kuweza kunikuza katika masuala ya kuongea, masuala ya kufikiria, masuala ni vipi naweza kusaidia watu wangu. Na nashukuru Mungu kwa sababu kutokana na yale mafunzo ambayo nilipata iliweza kuniwezesha kushinda kile kiti cha Bamburi, na haikuwa kazi rahisi. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia katika ulingo wa siasa, mara ya kwanza kuwa mwanasiasa. Nilikuwa sijafanya mambo ya siasa kabisa. Nilipokuwa ndani ya GYLP kulikuwa na program inaitwa Triple Five. Triple Five ilikuwa ni mojawapo ya vitengo ndani ya GYLP ambavyo vilikuwa vinatuzungusha katika kaunti nzima ili kuweza kujua sehemu gani inafanya nini, mapungufu na ni yapi ambayo ni mazuri katika zile sehemu. Kwa hivyo kabla niingie bungeni ilikuwa tayari nina ufahamu wa kaunti inavyofanya kazi. Ninajua ni wapi ambapo pana nguvu zaidi, ni wapi ambapo pana udhaifu na ni vipi naweza kusuluhisha matatizo tofauti tofauti. Kwa hivyo GYLP saizi imenipa uwezo wa kutekeleza kazi zangu katika njia ambayo ni tofauti zaidi nafikiri na wenzangu. Ingaje pia wenzangu nao pia vile vile katika njia ya uharaka zaidi wanaweza kujua na kuweza kujua mambo ambayo yanafaa yafanyike. Kwa hivyo GYLP iliweza kunisaidia kwanza kuweza kuwa mzungumzaji na vile vile kujua ni nini ambacho nazungumzia. Alafu pia kufuatizia yale ambayo nazungumzia. Imeweza kunipa uwezo wa kuweza kujua ni wapi nafuatizia, kwa njia gani na katika muda gani. Kwa hivyo leo hii nikijua kuna mtu wangu ambaye anahitaji nini, najua nitamwambia nipe siku 7 Anajua siku 7 zitanifaa kwa sababu najua department fulani ni siku 2, nyingine siku 2, nyingine siku 2, mwisho wa siku atakuwa kuna jibu. Kuliko vile ningemwambia na kujibu kesho, kesho atakuwa ataniona muongo.
Kuna mwingine maybe alifanya.
Kulikuwa hakuna ambaye alivai mwingine. Mimi nilivai peke yangu. Lakini kuna ambao alikuwa na ndo alianza biashara, uongozi katika biashara. Yuko msichana ambaye anaitwa nani vile? Fatma, ambaye leo hii ako na kampuni yake kubwa sana ya masuala ya deliveries, kuchukua mzigo hapa kupeleka pale, in motion delivery. Na kuna mwenzangu ambaye anaitwa Basil Muga ambaye aliingia katika swala zima la climate change, na Kiswahili niambia inaitwa mabadiliko ya tabia nchi. Kila siku nasoma mambo mapya. Sasa yeye naye pia vile vile akaingia katika sekta hiyo, na hawa watatu kufikia leo ni watu ambao wanatambulika katika jamii, ni watu ambao wana uwezo wa kuamka na kusema katika sekta hizo na kuweza kuleta mabadiliko katika jamii ya kiuhalisia. Na wengine pia, wengine wengi katika sekta tofauti tofauti wameweza kufanikiwa. Wako ambao katika serikali waliweza kupata mafunzo zaidi na saizi wako katika nyanja nyingine tofauti na vile walivyoingia. Wako ambao katika shughuli zao wanatengeneza kazi zinakuwa bora zaidi kuliko vile walikuwa wanafanya. Kwa hivyo ni shughuli ambayo iliweza kutupanua mawazo sote. Na ubalozi wa Amerika ulikuwa unatafuta vijana ambao wako katika uongozi ili waweze kuwashikilia mkono na wao pia wajue ni vipi wanaweza kusaidia katika masuala ya uongozi katika siku zijazo. Kwa bahati nzuri, kando na lile shirika langu la Jumuiya ya Wanafunzi wa Pwani, ile historia ya Jumuiya ya Wanafunzi wa Pwani, shirika GYLP liliweza kuchangia pakubwa kuweza kupeana recommendation kwa ubalozi wa Amerika kwamba hata mimi nafaa kuwa katika hiyo nafasi ya kuweza kwenda katika nchi ya Amerika na kuweza kufundisha masuala ya uongozi. Na niliweza kwenda kule katikati ya wakati wa siasa. Ilikuwa huku na vai na huku natakana kwenda Amerika. Lakini kulingana na mafunzo niliyopewa, nikamwambia you never let a chance go. Lazima uamue, utaenda au utabaki. Na nikaenda. IVLP ni GYLP ya ulimwengu mzima. Yaani White House, mali rais wa Amerika anakaa na anafanya shughuli zake, pia naye kuna mfumo wake wa uongozi kwamba vijana. Sasa katika ofisi ile anaangalia dunia nzima na kila nchi kila mwaka anachukua mtu mmoja. So kwa bahati nzuri nikachaguliwa kwa mmoja wao. Na katika wale ambao wanaenda sote huwa tuko karibu 30 na huchagua kiongozi wa mwaka huo ambaye huunganishwa na viongozi wengine ambao walipita katika siku za nyuma. Sasa nilichaguliwa kwa mmoja wao. Na baadhi ya watu ambao ni IVLPs naweza kutajia ni majina tajika ikiwemo Musalia Mudavadi ambaye sasa hizi ndio Chief Minister katika uongozi wa Rais Ruto. Wako aliyekuwa rais wa Kenya Mwai Kibaki, yuko Mama Martha Karua alikuwa ni mmoja wa IVLP. Ndani ya Mombasa hii Gavana Hassan Ali Joho alikuwa IVLP. Mwingine alikuwa IVLP katika Mombasa katika masuala ya uchumi alikuwemo Captain Twalib ambaye ni captain mtu tajika katika masuala ya blue economy. Alafu na ni wengi wengine zaidi. Ukienda katika nchi zingine tofauti tofauti utapata rais kama wa Ghana alikuwa IVLP, South Africa Nelson Mandela alikuwa miongoni wale wa mwanzo kabisa kwa IVLPs. Tanzania ukienda alikuwa nafikiri Rais Mkapa alikuwa IVLP, alafu aliyefuatia ambaye huwa nasema ni rais kijana kijana mpaka leo Kikwete alikuwa IVLP. Kwa hivyo ni shirika ambalo liko na watu tajika katika ulimwengu mzima. Ni wakati ambapo tulipoingia tukaambiwa curriculum ya GYLP mtaitengeneza nyinyi wenyewe, hakuna curriculum. Nyinyi ndio mtakuwa mnatengeneza kila kitu mkijua vile mtafanya. Na nikawekwa katika hiyo board, tulikuwa tu nafikiri watano peke yake katika board ya kutengeneza curriculum ya GYLP. Tulivunja vichwa, tulijaribu kuresearch, tukajaribu, lakini mwisho wa siku tukagundua kwamba suluhu ya matatizo yetu sisi kama vijana ama wana GYLP na jamii nzima kwa jumla tuko nayo sisi wenyewe. Na kuanzia pale tukaanza kutengeneza programs ambazo zilikuwa zinakuwa tu guided na pillars tu tatu: communication, adaptation na networking. So kati ya hivyo vitu vitatu tulikuwa tunagonga vichwa ni wapi tunaweza fanya nini. Ndugu yangu, Sitakudanganya, tulikaa usiku saa zingine mpaka saa 6, mpaka ilikuwa mikutano tunaanza asubuhi inaenda mpaka saa 6. Zingine tunaanza jioni inaenda mpaka saa 6 usiku. Na mwisho wa siku unaweza fanya mikutano mitatu na mkatoka na kitu kimoja. Lakini hicho kitu kimoja ndio ndicho ambacho kimetusaidia mpaka katika siku ya leo. Kwa hivyo haikuwa kazi rahisi. Na kusema la kweli siwezi kuwa mchache wa fadhila bila kumshukuru aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho, kwa sababu haya yote hayangefanyika iwapo haingekuwa tu ile fikra ya kwamba lazima nishike watu kadhaa ili niweze kuwafundisha na kuweza kuwatoa katika hali ambayo wako na kuweza kuwafanya bora ili waweze kufanya jamii bora zaidi. Na vile vile kuna, acha niite mzee leo, ingawa hapendi kuitwa mzee, anaitwa Job Tumbo. Alikuwa chief of staff katika ofisi ya gavana. Naye vile vile alikuwa anavaa viatu vya gavana wakati gavana hayupo, ili kuweza kutuonyesha mwelekeo katika programu hii ya GYLP. Na ni watu wawili ambao walitubeba kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tumeweza kufanikiwa katika sekta ambazo tulikuwa tunataka kufanikiwa. Na leo hii popote pale walipo, najua katika siku za usoni, alivyosema Barbara ni kwamba kabro na hospitali na kila kitu alichojenga kuna wakati kitakuja kuisha ili kiweze kutengenezwa na mtu mwingine, lakini kile kilichoweka ndani yangu ambacho kinasaidia wananchi kitabaki kuwa ni wao ndio walikuwa waanzilishi katika siku zote za usoni. Kwa hivyo walinisaidia mimi na hivi sasa nasaidia wengi zaidi. Kwa hivyo ukiangalia hata katika dini ya Kiislamu wanasema ile walifanya ni kama ile inaitwa sadakatul jaria, ya kwamba ni sadaka ya milele, hakuna siku itakuja kuisha. Kuna swali lingine?
Pengine.